Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na utenguzi wa viongozi mbalimbali kama ifuatavyo. Amemteua ndugu Saidi Othman Yakubu kuwa balozi. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Yakubu alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Amemteua ndugu Gerson Msigwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kabla ya uteuzi huo, ndugu Msigwa alikuwa mkurugenzi wa habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Nafasi iliyoachwa wazi ya mkurugenzi wa habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali itatangazwa baadaye. Kwa upande wa makatibu tawala mkoa, ametengua uteuzi wa ndugu Abdallah Mohamed Malela, katibu utawala mkoa wa Mtwara. Badala yake amemteua Bi Bahati Ibrahimu Badala yake amemteua ndugu Bahati Ibrahim kuwa katibu tawala mkoa wa Mtwara. Kabla ya uteuzi huo, Bi Bahati alikuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA. Amemteua ndugu Jumanne Mohamed Gombati kuwa katibu tawala mkoa wa Geita. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Gombati alikuwa mkurugenzi msaidizi sehemu ya maafisa waandamizi katika ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Kwa upande wa wakuu wa taasisi, amemteua Meja Jenerali Paulo Kisesa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Aidha, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi TANESCO Bwana Omar Isaac ataendelea na majukumu yake aliyopangiwa katika ofisi ya Rais, Tume ya Mipango. Amemteua ndugu Maharage Chande kuwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Chande alikuwa mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Anachukua nafasi ya mhandisi Peter R. Uranga ambaye alipangiwa kazi nyingine. Amemteua mhandisi Gissima Nyamo-Hanga kuwa mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Nyamohanga alikuwa mkurugenzi mtendaji wa Wakala wa Nishati Vijijini REA. Amemteua Dr. Lasmus Fabian Kipesha kuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Kipesha alikuwa mkurugenzi wa huduma ya taasisi TEA. Upande wa wakuu wa wilaya, ametengua uteuzi wa ndugu Hanafi Msabaha, mkuu wa wilaya ya Mtwara mjini, na badala yake amemteua Bi Mwanahamisi Mkunda kuwa mkuu wa wilaya ya Mtwara mjini. Kabla ya uteuzi huo, Bi Mkunda aliwahi kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke. Amemteua Dr. Steven Isaac Mwakajumilo kuwa mkuu wa wilaya ya Nanyumbu. Aliyekuwa mkuu wa wilaya hiyo Bi Mariam Chaurembo atapangiwa kazi nyingine. Kwa upande wa wakurugenzi watendaji wa halmashauri, amemteua ndugu Hassan Bakari Nyange kuwa mkurugenzi wa Mtwara TC. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Nyange alikuwa DAS wilaya ya Namtumbo. Aidha, aliyekuwa mkurugenzi wa wilaya ya Mtwara TC Kanali Emmanuel Mwaigobeko atapangiwa kazi nyingine. Ametengua uteuzi wa Bitatu Saidi Sike, mkurugenzi wa Mtwara DC, na kumteua ndugu Abeid Abeid Kafunda kuwa mdedi wa Mtwara DC. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Kafunda alikuwa mwanasheria katika ofisi ya mkemia mkuu wa serikali. Amemteua ndugu Leoben Sixbert Chabu kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Masasi. Aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo ndugu Erika Yegela atapangiwa kazi nyingine. Kwa upande wa katibu tawala wilaya, amemteua ndugu Francis George Ngoloka kuwa katibu mkuu tawala wa wilaya ya Namtumbo. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Mgoloka alikuwa katibu tarafa Mswaki Kilindi Handeni. Katibu mkuu na makatibu tawala ya mikoa wataapishwa siku ya Jumanne saa 6 mchana Ikulu Dar es Salaam. Imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Ikulu Zuhura Yunus.